Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ahwalu bina'i al-amri, ahwalu bina'i al-amri, hali za kujengea fi'lu amri. Ahwalu bina'i al-amri, hali za kuijengea fi'lu amri. Tumeona katika darsa iliyopita ahwalu bina'i al-fi'l al-madhi, tukaona kuwa al-fi'l al-madhi yubna ala thalathi halatin, ala thalathi halatin, yubna ala al-fathi wa yubna ala ad-dammi wa yubna ala as-sukun. Amma al-yawm nantaqilu ila darsin jadid wa huwa ahwalu bina'i al-amri. Tuangalie hali za kujengewa fi'lu amri. Kwa fi'lu amri inajengewa juu ya hali ngapi na wakati gani? Al-amthila: nadhif asnanaka ba'da al-akli, tamahhal fi sayrika, istami' nusha at-tabibi, istayqidhna mubakkiratin, ajidna tabkha at-ta'ami, hadhibna awladakunna, tajannabanna al-mizaha al-kathira, ashiranna ikhwanaka bil ma'rufi, ukhrujanna ila al-huquli, ihfadhan ahda as-sadiqi, ahsinan ila an-nasi, awqidan misbahaka, alqi ash-shabakata ya sayyad, ud'u at-tabiba, taharra as-sidqa fima taqulu, iftaha nawafidh al-hujrati, akrima dhuyufakuma, uhzuza shajarata an-nabqi, ijma'u thamara al-bustani, istahimmu fi an-nahari, ukhruju ila al-huquli, rattibi athath al-hujrati, aghliqi baba ad-dari, ihfadhi darsaki. Katika somo letu hili limeanza na mfano wa fi'lu amri ambayo imejengewa ala sukuni, pale aliposema nadhif asnanaka ba'da al-akli. Fi'lu amri ambayo ni mabni ala sukuni inatokana na fi'lu mudhari'u ambayo ilikuwa ni majuzumun bisukuni. Maana ilikuwa lam yunadhif, lam yunadhif ambayo ni majuzumun. Kwa upande wa amri, baada ya kuondosha harfi ya mudhari'i, kuondosha adatu jazmi, tabakia nadhif. Sasa ikiwa mudhari'i yake ambayo ni majuzumun inajazimishwa kwa sukun, basi amri inatokana na fi'ili hii itakuwa ni mabniyun ala sukuni. Ndio maana hata Shekhe wa matni Ajurumia ukisoma ile matni asema al-amru majuzumun abada, al-amru majuzumun abada. Na tumejifunza kuwa aljazmu inahusiana na al-mu'rab, si ndio? Katika aina za i'rab ni aljazmu, lakini wakati wa kuelezea kaida amesema al-amru majuzumun abada. Kwa nini asema al-amru majuzumun abada? Kwa kuangalia kuwa asili ya hii fi'li ambayo ni amri, ili uipe kuwa ni majuzumu, ni mabni ala sukun, lazima uangalie fi'li mudhari yake ilikuwa majuzumu kwa kitu gani. Manake hapa amekupa hukumu ya fi'li ya asili ya kupatikana nini hii amri. Ikiwa ilikuwa lam yunadhif, maana yake itakuja nadhif. Hii itakuwa ni majuzumun abada kwa kuangalia mudhari yake ambayo ni majuzumu. Sasa utajiuliza, je, mudhari na amri pia ni majuzumu? Haiwi majuzumu, kwa sababu aljazmu ni aina za i'rab na amri ni mabni. Tuko sawa? Sasa ikiwa amri ni mabni, hatuwezi kusema fi'l amri majuzumun ala sukuni, sema mabni ala sukuni.
Lakini kasema hivyo kwa kuangalia kuwa fi'lu mudhari ikiwa ni majuzumu ni kwa sukun. Sasa amri inatokana na fi'li hii ambayo ni majuzumu ala sukun, itajengewa ala sukun. Tumejazimisha kwa sukun kwenye mudhari, itajengewa kwa nini? Kwa sukun. Kwa lam yadhhab majzumu, si ndio? Huku idhhab majzumu ala sukun mabni ala sukun. Huku ni jazm, huku ni albina. Kwa anaposema nadhif asnanaka ba'da al-akli, anataka atupe picha kuwa hii tutaijengea ala sukuni kwa sababu mudhari yake ambayo ilikuwa ni majuzumun imejazimishwa kwa sukun. Kwa hiyo hali ya kwanza fi'lu amri inajengewa ala sukuni. Wakati gani? Itakapokuwa ni sahihu al-akhir. Lakini sahihu al-akhir kisha mwisho kukutana na chochote. Kwa hiyo nadhif, ikaya tamahal fi sayrika. Kwa nadhif asnanaka ba'da al-akli, safisha meno yako baada ya kula. Tamahal fi sayrika. Tamahal ni tamahala ya tamahal, ile kidogo kidogo. Tamahal fi sayrika maana yake nenda kidogo kidogo. Sasa tamahal ilikuwa asili yake lam yatamahal, lam yatamahal, ikaondoshwa lam, ikaondoshwa na ya, ikaja tamahal. Ikiwa lam yatamahal ulijazimisha kwa sukun, hii tamahal utaijengea kwa sukun. Kwa nini? Ni sahihu al-akhir wa lam yattasil bi akhirihi shay'un. Ikaja istami' nusha at-tabibi, mudhari yake ni kwaje? Lam yastami', umejazimisha kwa sukun. Kwa kwenye amri utajengea kwa nini? Kwa sukun. Kwa kaida ukikuta al-amru majuzumun abada, isije kutatiza ukahisi kuwa mbona hakusema mabniyun abada, akasema majuzumun abada, kaangalia asili ya hii amri tukotokana nini? Na mudhari ambao ni majuzumu. Kwa hiyo unarudisha tu mkanda kwa kule ni majuzumu, hapa itakuwa ni mabniyu. Endelea kuongea. Istami' nusha tabibi, sikiliza nasaha za daktari. Kisha hali nyingine bado ni mabni ala sukun, inahesabiwa ni kitu kimoja. Pindi inapokutana na nunu niswa, pia fi'lu amri inajengewa ala sukun. Yani hali ni hii bado. Mata yubna al-fi'lu al-amri ala sukun idha kana sahih al-akhir wa lam yattasil bi akhirih shay'un, wa kadhalika idha ittasala bihi nunu an-niswa. Kwa hiyo nabakia kama hivi: istayqidhna mubakkirati, ajidna tabkha at-ta'ami, hadhibna auladakunna. Kwa hiyo istayqidhna mubakkirati, amkeni hali ya mapema. Hiyo mubakkirati ni hali ambayo ni mansubun wa alama tasbihi al-kasra niyabatan al-fatha. Kwa mubakkirati. Ajidna tabkha at-ta'ami, fanyeni vizuri kupika chakula. Ajada yujidu, ajide. Ajidna tabkha at-ta'ami, fanyeni vizuri kupika chakula. Kwa fi'li amri yetu hii pia inakuwa ni mabniyun ala sukun itisalihi inayo niswa. Bashir, ukaja watu kwa waganga wa kienyeji. Hatari. Naam. Ajidna tabkha at-ta'ami, fanya vizuri kupika chakula, fanyeni vizuri kupika chakula. Ingine hadhibna auladakunna. Tahdhibu alawladi ni kule taadibuhum, kule kufundisha nini? Kuwafundisha adabu. Hadhibna auladakunna, wafundisheni adabu watoto wenu. Kwa fi'li tuna istayqidhna, ajidna, hadhibna. Kwa bado hii tunasema ni hali ya kwanza ya kujengewa fi'lu amri yubna ala sukuni, ikiwa katika mazingira mawili, ikiwa ni sahihul akhir na pia itakapokuwa haijakutana nini na nunu niswa. Na sahihul akhir pia ongezee ikiwa haijakutana nini chochote mwisho. Au inaweza ikawa ni sahihul akhir kisha imekutana na wawul jamaa au yaul muannatha au nunu niswa, au iwe ni sahihul akhir kisha haijakutana mwisho na chochote, na pia iwejengea ala sukuni ikiwa imekutana na nunu niswa. Hii ni hali moja katika hali za kujengewa fi'li amri. Na kanuni ni ile ilikuwa Fi'lu amri inakuwa ni mabniyun kulingana na ilijazimishwa vipi. Tuko sawa? Ikiwa ulijazimisha kwa sukun kwenye mudhari'i yake utajengea kwa sukun. Kwa bahati upande wa fi'lu inakutana na nun niswa, kote kote ni mabni. Lam yadhribna yudhribna, kule ni mabni, huku ni mabni. Manake amri inapokutana au fi'l inapokutana na nun niswa, maana yote ni kwa nini? Inakuwa ni mabni, haiwi mu'rab. Tuko sawa? Yaani muda wa kuja nunu niswa ikiwa ni madhi, ikiwa ni mudhari wa amri, inakuwa ni mabni kote kote, ikiwa ni mudhari'i, ikiwa ni madhi, ikiwa ni amri pia. Nukta nyingine, tajannabanna almizaha alkathira, jiepushe na mzaha mwingi, manake kidogo unafaa. Sasa tunaona kule unachangamsha, si ndio? Lakini ukiwa ni mwingi ndio unaharibu. Tajannabanna almizaha alkathira, jiepushe na mzaha mwingi. Ashiranna ikhwanaka bilma'rufi, ishi kwa ndugu zako, tangamana na ndugu zako kwa wema. Ukhurujanna ila alhuquli, toka nenda shambani. Tutajannabanna, hiyo ni fi'lu amri mabniyun ala alfathi liittisalihi binuni tawkidi. Sasa nuni tawkidi imma iwe athaqila au alkhafifa, inapokutana fi'lu amri inapokutana na nuni hii, basi tabidi ijengewe ala alfathi. Na nuni gani ambayo amri yake itakuwa ni mabni ala alfathi? Iwe ni nunu tawkidi. Na nunu tawkidi yenyewe iwe huyo unayemwamrisha awe ni mmoja, manake ni mudhakkar. Ni kama itakuwa ni mwanamke itabadilika, kama itakuwa ni wawili itabadilika, kama unaamrisha wengi pia wanawake itabadilika, kama ni wawili pia haitakuwa mabni ala alfathi. Ni unapomuelekea mwenzako idhhabanna, takallamanna. Ama ukishaingia kwenye ukhurujunna kama ni wengi, au ukhurujani, au wanawake ukhrujnani, masala mengine. Ile ambayo utajengea ala alfathi ni itapokuwa unamwambia mwenzako tena mudhakkar, au unamwamrisha nani? Mwanamume mwenzako au jinsia ya kiume na awe ni mmoja. Kwa utajengea ala alfathi. Kwa hii ni tunasema hii ni hali ya pili ya kujengewa fi'lu amri. Mfano wa 10 mpaka 11 mpaka 12 bado anazungumzia nunu taukid, lakini mfano wa 10 ameleta nunu taukid khafifa. Akasema ihfadhan ahda as-sadiqi, ihfadhan ahda as-sadiqi, hifadhi ahadi ya rafiki. Ahsinan ila nnasi, watendee wema watu. Manake anaonyesha msisitizo wa hii amri yake anayoitoa kumsisitiza nani aliye mbele yake. Auqidan misbahaka, washa taa yako. Kwa hiyo ile ya juu mfano wa 7 mpaka wa 9 na 10 hadi 12 bado ni fi'lu amri mabniyun ala al-fathi. Wakutana na nun tawkid imma al-khafifa au al-thaqila, au al-khafifa au al-thaqila, ambayo pia inaitwa nunu al-mushaddada, unaweza kutumia kwa jina hilo ile ya kule juu. Kwenye irabu tajannabanna fi'lun amri mabniyun ala al-fathi liittisalihi binuni at-tawkid ath-thaqila, wa nunu tawkid ath-thaqila harfun mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab, wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Al-mizaha maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Al-kathira na'tun lilmizahi wan-na'tu 'ala al-mansubi mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Wengine tutakwenda nazo katika sura ya namna hiyo. Naam.
Yaani utajuaje ya kwamba hii ni nuni taukid au nuni mushaddada? Kama hii nuni hapa, nuni iliyotumika katika mfano kipindi hichi cha fi'il amr ni ya taukid au ni ya khafif?
Ile juu ni thaqila, hii yenye shadda ndio thaqila.
Ndio inakuwa
Tajannabanna inakuwa ni thaqila ambayo ni nzito, ambayo ndio hiyo mushaddada.
hiyo.
Ama hii ya chini ahsinan ni nunu taukid lakini alkhafifa ambayo inakuwa na nunu sakin kule mwisho. Kwa ndio baada ya thaqila au khafifa, kuangalia ile ina shadda, hii haina shadda lakini ina sukuni. Na yenye sukuni maana yake harfu ya kabla yake lazima iwe na fatha, ujengee ala al-fath. Ama kukuta harfu ya nyuma yake ina dhamma, jua itakuwa haijengewi ala al-fath. Maana yake nawaamrisha labda wengi, idhhabunna ila al-madrasati, hapo itakuwa ni wengi, sasa itakuwa haikujengewa ala al-fath. Maana iwe unamwambia mmoja tena mwanamme, unamwamrisha mmoja tena mwanamme, ndio tusema hii itakuwa ni mabniyun ala al-fath. Ama kama ni wawili wengi, hii itakuwa sio mabni ala al-fath. Maana yake nini? Nun taukidi haina masharti kuwa ikutane katika sehemu moja, tunaweza kukuta sehemu nyingine. Kwa utaangalia, je, ukhurujunna kweli nun taukidi thaqila ipo? Je, hii fi'il itakuwa imejengewa ala al-fathi? Hapana, pana dhamma hapa. Sasa je, tuseme mabni ala dhammi? Hapana, itakuwa na irabu yake. Tuko sawa? Cha msingi unaangalia anayeamrisha ni nani. Kama ni mmoja itakuwa ni mabni ala al-fathi. Kama ni wawili au watatu itakuwa na masala mengine ya Kiarabu ambayo yatakuja mbele yetu inshallah. Wa iyaka barakallah. Naam, maswali.
Nawi alkathira
Alkathira ni sifa ya almizah. Tajannabanna almizaha alkathira.
na watu wala
Na'atu ala almizahi wa na'atu ala almansubi mansubun, sababu na'atu inafuata man'utu, si ndio? Kitabu cha juzuu ya kwanza. Naam.
Hilo ni tawkidi la mahala laha min al-i'rab.
Sababu sio kama nunu niswa. Nunu niswa ndio inakuwa na sehemu katika i'rab. Hiyo ni kama min tu au ba au ni harfu haina sehemu katika i'rab. Kwa hiyo ni hali ya pili ya kujengewa fi'lu amri, yubna ala sukuni wa yubna ala al-fath. Wa idha jaa as-su'alu mata yubna fi'lu al-amri ala sukuni, aljawabu yubna fi'lu al-amri ala sukuni idha ittasala bihi, idha kana sahih al-akhir wa lam yattasil bi akhirih shay'un. Wakadhalika yubna ala sukuni idha ittasalat bihi nun niswa. Kwa hapo utakuwa unaondoka na marks za kutosha. Kwa nini? Maelezo yamejitosheleza. Sio ala sukuni, ala al-fath, alafu shamaliza. Utakuwa hujaeleza. Hata yubna, kuna yubna kadha na kwenda nayo katika mfumo wa namna hiyo. Hii ni njia ya kujibu mitihani. Hali ya tatu, alqi shabakata ya sayyadu ud'u tabiba taharra sidqa fima taqulu. Na mfano alqi tukana fil alqa yulqi, alqa yulqi, alqi. Ukijazimisha lam yulqi, lam yulqi, ukija alqi, lam yad'u huku itakuja ud'u, lam yataharra huku taharra. Kwa hiyo ikiwa umejazimisha kwa kuondosha nuni kwenye mudhari'u, utajengea pia kuondosha nini? Kuondosha harfu ya illa, pia utajengea kuondosha nini? Harfu ya illa. Ilikuwa ni alqa yulqi, lam yulqi. Ukuja utasemaje? Alqi. Rama yarmi, lam yarmi, huku irmi. Kwa hiyo ikiwa umejazimisha kwa kuondosha harfu ya illa, basi ile amri yake ambayo inatokana na mudhari'i almajzum pia utajengea kwa kuondosha nini? Harfu ya illa. Sasa sehemu yenyewe ni alqi. Sasa unapoondosha harfu ya illa, hakisha harfu ya kabla ya ile harfu ya illa ile haraka yake isikike, ili ijulikane kuwa kilichoondoka ni yau au ni wau au ni alif. Kwa hiyo alqi sio alq, alq, al, la alqi itoke alqi kasra kabisa. Kwa sababu gani? Ni ishara kuwa kuna yau imefanyaje, imeondoka. So rama yarmi irm, irm, la irmi itoke irmi, hapo ndio utakuwa umeijazimisha, umejengea vinavyotakikana. Na hii kasra Ni dalili kuwa kulikuwa na yao ifaje imeondoka. Walkasratu qablaha dalilun alaiha, kwa hiyo ni lazima itoke. Kualqi shabakata ya sayyad, kutupa ashabakata, shabaka ni ile nyavu, ya sayyadu, ewe mvuvi, yani aingize baharini kwa ajili ya kutafuta hao samaki. Ud'u tabiba, muite daktari. Kulikuwa daa yad'u, lam yad'u, ud'u. Lam yad'u umejazimisha kwa kuondosha harfi ya illa, ijengee kwa kuondosha nini? Harfi ya illa. Ud'u tabiba, so ud'u itoe kabisa. Tala yatlu utlul qur'ana, utlul, so utul, kwa sababu tayari kuna sukuni, alafu kwenye sakina nyingine itakuwa hapasomeki. Kwa nini upate shida mtoto wa watu? Kwa hiyo na utlu, ud'u, irmi, sababu hapa nyuma kuna sukuni, alafu lazimisha ipatikane sukuni nyingine, maana unajipa shida. Hii ni takallufu ambao wananahau hawataki. Itoe ili utuonyeshe kwamba ni dalili kuwa hapa bana, hii dhamma maisikia hii wao ndio iliondoka. Kama hutaki angalia daa yad'u, tuko sawa? Kwa hiyo sio unajibana, la. Taharra sidqa fima taqul, kwa sababu tumezoea kwamba bila kuweka sukuni hujajengea amri. Hapa hata itakiwa itoke kasra, sababu kile ambacho kinajengea kishaondoka. Ulikuwa unajengea kwa kuondosha harfi ya illa, ishajengewa tayari, si ndio? Kasra ni dalili tu kuwa hapa kulikuwa na yau, kulikuwa na dhamma, kulikuwa na alif. Ndio kitu ambacho tutakiwa tukidhihirishe. Kwa taharra sidqa fima taqulu, kusudia ukweli fima taqulu, katika kile anachokisema. Ngoja pia katika hadithi hadithi inaelezea kutafuta usiku wa Lailatul Qadr, ukusudie tahari al-ashra al-awakhir, anakusudia kumi la mwisho. Lakini kwa sababu mara nyingi hotuba zikitoka tunalala, ndio tuliona ngeni, tuliuliza watu wangebabaika, si ndio? Sababu asema ile la hadithi ya Ramadhani, hii ya nahau, kwa vitu viwili tofauti, si ndio boss? Na alimuhimu sura iko hivyo. Kwa hiyo taharra mwenzake kama nani? Taharra sidqa fima taqul, katika vitendo ambavyo utajengea kwa kuondosha alif.
Tabarru. Tabarru. Barru.
Barra ni barra ya barru, hakuna alif, hakuna harfi ya ila mwisho wake. Yaani inayofanana na hii ili tuijengee kwa kuondosha harfu ya illa, lakini iwe ni alifu.
Jarra.
Jarra au jara.
Jara.
Jarra, jara ni yajri, mwenzake ni alqi.
Masu.
Na massa hii na shada kule mwisho, lam yamussa, mussa.
Masu.
Rama.
Rama mwenzake ni alqi, rama yarmi, idhmi. Tawa yatwi mwenzake ni alqi, tawa yatwi, itwi. Na
Farra.
farra yafiru firra, haipo hiyo, haipo. Nataka ya yataasha, lam yataasha, alafu yakujaje?
يتعشى. يتعشى.
Taasha.
نعم، تعشى.
Kwa hiyo pia khashya yakhsha, ikhsha, saa yas'a, is'a,
تقدم.
Taghadda yataghadda, lam yataghadda, taghadda. Kwa hiyo natafuta ile ambayo kule mwisho kuna nini? Kuna alif, ili uijengee kwa kuondosha harfi ya ila ambayo ni alif, na harfi ya kabla yake na nini? Ina fatha. Tukirudi kwenye tashil lugha al-arabia tukikuta hivi vitendo vya sampuli hii. Kwa muhimu iwe hali ya tatu ya kujengewa fi'l amri yubna ala harfi illa, yubna ala harfi illa, ima iwe ni wau au ni yau au ni alif. Na akishakuwa ikiwa umeondosha yau, harfi ya kabla iwe na kasra, umeondosha wau, harfi ya kabla iwe na dhamma, umeondosha alif, harfi ya kabla yake iwe na nini? Iwe na fatha, kuwa ni dalili ya kile ambacho kimefanyaje, kimeondoshwa.
Hiyo ndio kitu cha kuzingatia katika nukta hii. Nukta nyingine, iftaha nawafidh alhujrati, ambayo hii ilikuwa inatokana na af'alul khamsa ambayo ni majuzumu kwa kuondosha nuni. Lam yaftaha iftaha, lam yukrima akrima, lam yahzuza uhzuza, hivyo hivyo. Kwa maana yake ukishaijazimisha kwa kuondosha nuni, utajengea kwa kuondosha nini? Nuni. Huko umejazimisha ukuta utajengea. Ndio maana ya alfi'lu fi'lu amr majzumun abada nadharan ila aslihi, yatokana na nini? Na mudhari ambao ni majzumun. Kwa huku tuseme majzumun ala sukun, mabni ala sukun kwa kuangalia asili yake. Kwa hapa iftaha ilikuwa yaftahani, ikajazimishwa lam yaftaha, ikatengenezwa amri, kaondoshwa lam, kaondoshwa ya, ikaja iftaha, hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni fi'lu amrin mabniyun ala hadfi nuni liittisalihi bi alif ithnaini, ambayo ndio fa'il. Iftaha fi'lu amrin mabniyun ala hadfi nuni, kwa nini? Liittisalihi alif ithnaini. Wa alif ithnaini dhamirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahali raf'i fa'ilun. Nawafidha nakuja nayo kama kawaida mpaka mwisho. Mfano wa hii itakuja akrima, itakuja uhuzuza, sura yake inakuwa ni moja. Wakrima dhuyufakuma, wakirimuni wageni wenu. Uhuzuza shajarata nabiqi, tikiseni mti wa nini? Annabiqi ni mkunazi. Kwa hiyo tutajengea kwa kuondosha nini? Nuni. Kwa nini? Litisalihi imma alif ithnaini au wau aljamaa au ya almuannatha almukhataba. Ijma'u thamara albustani istahimmu fi an-nahari ukhruju ila alhuquli. Ijma'u thamara albustani, kusanyeni matunda ya bustani. Istahimmu, ogeni, fi nahari, katika mto. Ukhruju ila alhuquli, tokeni kwenda huqul. Huqul jambo ya haqli ni shamba, kwa mashambani. Kwa pia hii ilikuwa yajma'una, yastahimuna, yakhrujuna, ikajazimishwa lam yajma'u, lam yastahimu, lam yakhruju. Kupitia vitendo hivi lam yajma'u, lam yastahimu, lam yakhruju, katengenezwa nini? Amri, kwa kuondoshwa lam kwanza, sehemu ya kwanza, kisha herufi za nini? Za mudhari. Tuko sawa? Baada hapo ikaangaliwa, je, harfu iliyobakia ya mwanzo ina nini? Kama ina sukuni, ikawekwa hamzatul wasl kuitamkia hii sukuni, ikaja ijma'u, istahimu, ukhruju. Kwa kama ulijazimisha kwa kuondosha nuni kwenye mudhari'i, utaijengea kwa kuondosha nuni. Kwa ijma'u fi'lu amrin mabniyun ala hadfi nuni liittisalihi biwawi aljamaa. Wa wawu aljamaa, kwa hiyo usemi li'annahu min al-af'al al-khamsa, huku usie ila hiyo. Hii sababu ni kule mwanzo kwenye nini? Kwenye mudhari. Fi'lu amrin majzumun bilam, wa fi'lu mudhari majzum bilam wa alama jazmihi hadfi nun niyabatan an as-sukun li'annahu min al-af'ali khamsa. Hasa huku kwenye amri ile af'alu khamsa haipatikani, sababu af'alu khamsa asili yake ni kila mudhari'u iliyoanza na harfi ya mudhari. Kwa hiyo hii ambayo mudhari iliyokutana na wau jamaa, alif ithnain, ya muannatha almukhataba, yadhhabani, tadhhabani, yadhhabuna, tadhhabuna, tadhhabina. Sasa huku haipo tena, tuko sawa? Unaposema li'annahu min af'al khamsa, utaambiwa ya iko wapi kwenye ijma'u? Istahimu, ya iko wapi? Manake sio fi'li gani? Sio mudhari. Kwa kule umejazimisha huku utajengea. Hiyo bado ni hali ya nne tuseme. Ina mafungu haya matatu. Fungu la tatu, ratibi athas alhujrati, pangilia vyombo vya chumba. Aghliqi baba dari, funga mlango wa nyumba.
Ihfadhi darsaki, hifadhi somo lako. Ilikuwa turatibina, tughliqina, tahfadhina, ikajazimishwa lam turatibi, lam tughliqi, lam tahfadhi, ikajengewa ratibi, aghliqi, ihfadhi. Kwa sura ya hapa ni kama sura ya yaliyotangulia, imekuwa ni majuzum, ni mabniyun ala hadfi nuni, fi'lu amrin mabniyun ala hadfi nuni litisalihi biya'i almuannatha almukhataba, maeneo yote. Kwa ratibi, aghliqi, ihfadhi. Kwa mifano hii mitatu ya mwisho inatuonyesha kuwa amri inajengewa juu ya hali nne: yubna ala sukuni, wa yubna ala alfathi, wa yubna ala hadfi harfi alilla, wa yubna ala hadfi nuni. Hali ngapi? Nne. Kwa mata yubna fi'lu al-amri ala hadfi nuni, yubna fi'lu amrin ala hadfi nuni idha ittasala bihi alif ithnain, wawu aljamaa, ya almuannatha almukhataba. Takosha shamaliza. Kwenye hali ngapi? Nne. Albahthu. Arafna fima sabaqa, tumejua katika yaliyotangulia, anna af'ala al-amri, kwamba vitendo vya amri kulluha, vyote mabniyatun, ni mabni. Walakinna, lakini sisi nuridu an na'rifa fi hadha darsi, tunataka tujue katika hili somo ahawala binaiha, hali za kujengewa kwake. Tunajua kwamba amri zote ni mabniya, sawa. Je, zajengewa katika hali ngapi? Liajli dhalika nataamalu al-amthilata as-sittata al-ula. Liajli dhalika, kwa ajili ya hiyo basi, nataamalu, tuna taamal, tunazingatia al-amthilata as-sittata al-ula, mifano sita ya kwanza ambayo ni nadhif mpaka hadhibna. Fanara af'ala al-amri fi thalathati al-ula, tunaona vitendo vya amri katika mifano mitatu ya kwanza. Minha, katika hilo kundi au katika hiyo mifano vitendo vya amri utakuta sahihat al-akhiri. Kule fanara fi inahitaji mafuulu wawili, kwa hiyo imekuja af'ala al-amri kisha sahihat al-akhiri, mafuulu wangapi? Wawili, wa pili. Walam yattasil biha shay'un, kwanza ni sahihi mwisho, alafu hazikutana nini na chochote kule mwisho. Wanaraha fi thalathati thania, na tunaiona vitendo vya amri katika mifano mitatu ya pili, muttasilatan binuni niswa, nikutana na nunu niswa. Wa idha taamalnaha, wa idha taamalna awakhir hadhihi al-af'ali sittati, tukiangalia vitendo hivi sita, wajadnaha, tavikuta sakinatan, ni vyenye sukuni kule mwisho. Wakadhalika akhira kulli fi'lin yaji'u ala ihda as-suratayn al-mutaqaddimatayn, au unaweza ukaanza mwanzo. Wakadhalika akhiru kulli fi'lin, na hivyo hivyo kila fi'li yaji'u ala ihda as-suratayn al-mutaqaddimatayn, yani fi'li yote ambayo inakuja katika moja ya hizi sura ambazo zimefanyaje zimetangulia, basi pia itakuwa ni mabni ala sukun. Yani maana yake ikiwa ni sahihul akhir, mwisho hakuna chochote, mabni ala sukun. Na ikiwa pia kumekutana nini nunu an-niswa, yengea ala sukun. Wa min dhalika na'lam anna fi'la al-amri, tajua kwamba fi'lu amri yubna ala sukuni, najengewa juu ya sukuni fi hataini al-halataini, katika hali mbili hizi. Wa idha ta'ammalna al-amthilata as-sittata athaniyata, mifano sita ya pili, maana kuanzia tajannabanna na ihfadhan, na mifano ya nuni taukidi khafifa na thaqila. Wajadna af'ala al-amri fiha, tutakuta vitendo vya amri fiha, katika hii mifano, qad ittasala akhiru kullin minha binunin, ule mwisho imekutana na kila katika kimoja miongoni mwa hivi imekutana na nuni, na hii nuni tadullu ala taqwiyati al-fi'li, Wa tawkidihi, inaonyesha juu ya taqwiyat alfi'l, kipa nguvu nini kitendo na kuonyesha nini msisitizo. Ukiambiwa idhhab, tayari ushaamrishwa, lakini ili aonyeshe msisitizo katika ile tendo, idhhabanna, takallamanna, anasisitiza na kama vile anaamrisha mara ngapi? Mara ya pili. Ile idhhab kasha kuamrisha, ongeza na idhhabanna, kama vile ameamrisha mara ngapi? Ya pili, kwa ule msisitizo aliyoweka. Ndio maana ya kazi ya hii nuni. Watusama hadhihi nunu, na inaitwa nuni hii nuna tawkidi, inaitwa nunu tawkidi. Wa hiya imma thaqilatun wa imma khafifatun, hiyo nun imma hiyo ni thaqila au khafifa, ala nahwi ma tara fi al-amthila, kama unavyoona katika mifano. Wa idha tadabbarna awakhir af'ali al-amri fi hadhihi al-amthilati sittati, tukizingatia tufanya tadabbur na mazingatio mwisho wa vitendo hivi vya amri katika mifano hii sita, wajadnaha, tutavikuta vitendo hivyo maftuhatan, mafuulu wa pili, maftuhatan. Wakadhalika alhalu fi jamii awakhiri af'ali al-amri, na vile vile hali katika vitendo vyote vya amri almuttasilati bihadhihi nuni, ambavyo vimekutana na hii nuni, itakuwa vimekutana jengewa juu ya nini? Ya fathi. Min dhalika na'lam anna fi'l al-amri, sababu hali hii tunaiona hapa na nyingine itakuwa hivyo hivyo, basi kwa hiyo tunajua kwamba fi'l amri yubna ala al-fathi fi hadhihi al-hali, katika hali hii. Wa idha ta'amalna af'al al-amri fi al-amthilati ath-thalathati ath-thalitha au at-taliya, katika mifano mitatu inayofuata ambayo ni alqi shabakata na kuendelea, wa hiya alqi wad'u wa taharra, wajadna akhira kulli minha harfa illatin, kuta mwisho wa kila kimoja katika hivi kuna herufi ya illa ambayo ni mahadhufan. Ni nini mahadhufan? Tutajua vipi? Bidalili dhuhuri alharfi fi almadhi walmudari'i, yani hii herufi kwenye madhi na mudhari utaikuta inapatikana. Sasa kwenye amri mbona haipo? Idh yaqulu fi madhiha, inasema katika madhi yake alqa wadaa wataharra, tayari ipo. Wa fi mudari'iha yulqi wa yad'u wa yataharra, fahiya idhan af'alu amrin mu'tallatu awakhiri, sifa ya fahiya idhan af'alu amrin mu'tallatu al-awakhir, kutakuwa ni fi'lu amri ambazo na ila mwisho. Wa idha tatabba'na jami'a af'ali al-amri allati min hadha an-naw'i, tukifuatilia aina fi'lu amri zote ambazo katika sampuli kama hii, wajadnaha aidan mahdhufat al-awakhir, tukuta imeondosha nini kule mwisho. Wa idha bahathna fi sababi hadha al-hadth, tukitafuta sababu ya kuondosha huku, lam najid siwa albinai sababan, hatukuti kuwa isipokuwa kule kujengea ndio nini ndio sababu. Kuna sababu nyingine kwamba labda zimemchukiza mwandishi ndio akaondosha? Hapana, sababu ni nini? Kwamba ni binaa. Wa min dhalika nahkumu anna fi'la al-amri, tunahukumu kwamba fi'l amri fi mithli hadhihi al-amthilati as-sabiqa, katika mifano hii iliyotangulia, yubna ala hadfi harfi al-illa. Wa idha nadharna ila af'ali al-amr fi baqiyati al-amthila, katika mifano iliyobakia, nara annaha ittasalat marratan bi alifin tadullu ala ithnaini wa marratan biwawin tadullu ala jama'ati adh-dhukuri wa ukhra biya'in tadullu ala wahidatin mukhataba, yani ukhra marratan ukhra, akaona subiri marratan marratan, kana mwisho asema wa ukhra, mara nyingine, biya'in tadullu ala wahidatin mukhataba. وبالرجوع إلى مضارع كل فعل من هذه الأفعال، ukirejea hasa katika mudhari'i ya kila fi'li miongoni mwa hivi vitendo ambavyo tuko navyo, nara bihi nunan, kuna nini? Kuna nini kule mwisho? Hivi taqulu, utasema yaftahani, yajma'una, turatibina. Walakinna hadhihi nuna, lakini nuni hii la tujadu fi af'ali al-amri almuttasilati bi alifin au alwawi au alya, haipatikani kule. Walidhalika yuqalu inna fi'la al-amri fi hadhihi al-ahwali thalathi, hizi tatu, mabniyun ala hadfi an-nun.
Alqaida: yubna fi'lu al-amri, inajengewa fi'lu amri ala sukuni wakati gani? Idha kana sahiha al-akhiri, ikiwa kule mwisho kuko sahihi, walam yattasil bihi shay'un, ikawa kule mwisho hakuna chochote mkutana nacho, kwa maana hakuna nunu taukid wala wawu aljamaa au nunu niswa, yani iwe iko yau almukhataba pia iwe haipo. Wakadhalika, na hivyo hivyo jengewa ala sukuni idha ittasalat bihi nunu niswa, jengewa ala sukuni. Hasa nunu niswa haina masharti, ikiwa ilikuwa ni mu'tal akhir, ilikuwa ni sahihi, hii haijalishi. Kama ni daa yad'u du'una, rama yarmi irmina, khashya yakhsha ikhshayna, hii haijalishi. Muda wa kuwa nunu niswa ingia ala sukuni. Ili usiangalie ni sahihu al-akhir au mu'tallu, hapa kita nunu niswa itajileta tu yenyewe, haina shida. Wayubna ala al-fathi, na inajengewa ala al-fathi wakati gani? Idha tasat bihi nunu tawkid. Na tumesema ili jengewa ala al-fathi wakishakuwa ni wakati unapomwamrisha mmoja mwanamume. Ukiamrisha wawili au wengi wanawake haijengewi tena ala al-fathi. Na haina maana kwamba nuni tawkid haitakuwepo, itakuwepo, lakini sio mabni ala al-fathi. Ndio kitu cha kuzingatia. Maana nyingine ni kwamba unapokuta imekuja idhabunna, usirekebishe kuwa amekosea, jua anaamrishwa wengi. Tuko sawa? Na ile tabia kusema hapa mimi mshajifunza kwenye kaida ibn ala al-fath, hapa kaweka dhamma, akakosea, naweka fatha. Mwisho ukiangalia mbele kuna jamaatu dhukur, na huku ushaondosha unaamrisha mtu mmoja. Vipi utamu wa sentensi utakavyokuwa? Ushaiharibu, si ndio? Sababu hukuangalia huko mbele, wewe umechukua ile hukumu ya hamasa tukua hapa ni hivyo hivyo. Kaida imesoma hivi, nahwu imeelekeza hivi, nahwu alwadhi anaenda hivyo hivyo. Angalia huko mbele wanaamrisha wengi huenda, ndio maana kuna dhamma. Tuko sawa? Ni kitu cha kuzingatia sana kwa sisi ambao tushaamua kusoma. Wayubna ala harfi illa, na hujengewa kwa kuonyesha harfi ya illa idha kana mu'talla al-akhir, kwa fi'li mu'talla al-akhir. Tutajengea kwa kuonyesha nini? Harfi ya illa. Na pia ili iondoshe harfi ya illa ni ikiwa inamwamrisha mtu mmoja, hapo ndio utajengea ala harfi illa. Lakini ikiwa ni wawili, ikiwa ni wengi, mambo yatabadilika. Ile inaweza ikaondoka kutokana na sakina mbili au kama sawi nyingine, lakini kwa mmoja ndio utajengea ala harfi illa. Tukiwa na wawili kwenye udu utasemaje? Uduua, si ndio? Tuongeza tu alif kule mwisho, uduua, wengi uduu. Kwa maana yake ili tuijengee kwa kuonyesha harfi ya illa, tumwamrishe huyu mmoja, tena mwanamume. Mwanamke itakuja masala mengine, id'i, itaondoka harfi ya illa, lakini sio binai yake. Ni kwa sababu kutana sakina ngapi? Mbili. Kuna ya ya muannath na hiyo harfi ya illa, ndio kama nayo ikaondoka. Kwa ni vitu vya kuzingatia. Wayubna ala harfi illa idha wayubna ala harfi nuni idha ittasat bihi alif al-ithnain, alifu ya watu wangapi? Wawili, au wau jama'atin au ya'u mukhataba. Tutajengea kwa kuondosha nuni pale mwisho, na wakati huo tujue asili yake ilikuwa ni almudhari'u ambayo ni af'alu khamsa. Tumejazimisha kwa kuondosha nuni, tutajengea kwa kuondosha nini? Tutarudi kwenye tamrini muda si mrefu, tuangalie nukta ya mwisho ambayo ni nyepesi kuliko hizo zilizopita. Ahwalu binai al-mudhari. Hii uwepesi wake ni upi? Kwa sababu ni vitu kama vinarejelewa wala havina shida. Hali za kujengea fi'lu mudhari. Mudhari tutaijengea juu ya hali mbili. Hapo tuwe makini kidogo, sababu kuna sura fulani inafanana na sura iliyopita, lakini tutaielezea kwa muktasari tu ili tupate picha. Hata unapokuta ukikuta popote ujue kwamba hii hapa ilipo nuni taukidi ipo hapa ni mabnia au hapa ni mu'rab. Upande wa mudhari. Ahwalu bina'i al-mudhari, hali za kujengea fi'lu al-mudhari. Al-amthila: la astami'anna an-nasihata, La yadhhabanna alghilmanu ala tastarihan ya Sa'idu ala tarhaman hadha almiskina at-talibatu yastami'na an-nasiha an-nisa'u yadhhabna ala tastarihna ya fatayatu ala tarhamna hadha almiskina. Fi'li yetu tuna la astami'anna an-nasihata, tasikiliza nasaha. Hapo ni mabni ala al-fath litisalihi binuni tawkid. Sasa ni wakati gani fi'lu mudhari'u itakuwa ni mabni? Pale itakapokutana na nunu tawkid au nunu niswa. Sasa upande wa nunu tawkid ili iwe ni mabni, kuwe kuna masharti, iwe ni ya wewe mwenyewe, mfano la adhhabanna au la nadhhabanna, au namwambia rafiki yako la tadhhabanna, au
لا يذهب.
yadhhabanna huwa, si ndio? La adhhabanna, la tadhhabanna, la nadhhabanna, au wewe mwenyewe la adhhabanna.
لا أذهب.
Ikishakuwa ni wengi, sio mabni tena, hata kama kuna nunu taukidi, au ikiwa kuna ni wangapi? Wawili, inakuwa sio mabni. Ama upande wa nunu niswa itaendelea kubakia nini? Mabni. Sababu mabni niswa ikiwa madhi mabni, mudhari mabni, amri mabni. Mfano imekuja thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im. Kwa mujibu wa kanuni za nahau, hii sio mabni. Nini? Ni mu'rab. Maana yake ni kwamba sio kila penye nunu taukidi ni mabni. Tuko sawa? Kwamba hapa bwana kule mabni ala fathi, hapa mabni ala dhamm. Panahitaji upate nini? Maelezo kidogo yanayohusiana na maeneo haya. Kwa cha msingi ni kwamba ili iwe mabni ala al-fathi, ambayo ndiyo hukumu inayotakiwa hapa, iwe inakwenda na ana, anta, huwa na nahnu. Tuko sawa? Maana ana la adhhabanna, la tadhhabanna, la yadhhabanna, la nadhhabanna. Na uhakikishe kuwa pale mwanzo inaingia lam ya taukidi, la adhhabanna, la ashrabanna, kuonyesha nini taukidi. Sasa la astami'anna nasihata, nitasikiliza nasaha. Tayari nuni hii ina kazi kama ya nini? Amri, taqwiyatul fi'li wa taukiduhu, kukiongezea nguvu nini? Kitendo na kusisitizo. Utaijengea ala alfathi. Lam ni dakhilatun fi jawabi alqasami, bali kuwa asili yake wallahi la astami'anna nasihata, ikaingia lamu ya qasam, la tusalunna la tunabbaunna bima amiltum. Kwa hiyo la tunabbaunna zote ni lamu ya taukidi. Hasa pale la tunabbaunna sio mabni, ni nini? Mu'rab, kwa sababu anaambiwa wengi. Kwa hiyo cha msingi ushapata sentence kama ni aya au hadithi, isome mpaka mwisho, ikupe picha ya huku mwanzo, nini taukidi au kweli nini taukidi ipo? Je, ni mabni? Sawa? Hii sio mabni. Kwa nini? Wanaambiwa wengi, wanaambiwa wawili, anaambiwa mmoja mwanamke, sio nani? Inakuwa sio mabni. Ama akiwa unaambiwa, unajizungumzia wewe, unamwambia mwenzako ni ghaib au ni sisi wote kundi, hii inakuwa sana mabni ala al-fath. La yadhhabanna al-ghilmanu, watakwenda vijana. Nunu tawkidi athqila. Akaitumia tena kwa upande wa khafifa, ala tastarihan ya Saidu, hivi hustarehe hupumziki ewe Said. Ala tarhaman hadha almiskina, hivi humhurumii huyu maskini. Ambayo ni harfu alistiftahi kama ya kufungua hivi au tambihi. Ala tarhaman hadha almiskin, kama unamshtua mtu kidogo azinduke. Hii ni hali moja, yubna ala alfathi idha ittasalat bihi nunu tawkidi thaqila au alkhafifa, na kwa masharti hayo iliyotangulia kuwa iwe inamhusu mmoja ane mutakallim au mukhatab au ghaib au almutakallimun au almutakallimu ma'ahu ghayruhu, iwe inahusu watu hao. Ama ikishapetuka wawili kwenda juu, labda kwenye nunu niswa itabakia ni mabni, ama wawili na wengi wanaume inakuwa ni mu'rab.
At-talibatu yastami'na an-nasihata, kwa yastami'na tulisoma walillahi alhamdu kwenye sarfu kuwa ikisha kuwa ni alghaibatu natumia ya sio nini, sio ta. Na kwa ya wa ghaib ta ndio nawaambia. Kwa yastami'na an-nasihata, an-nisa'u yadhhabna, kwa mabni ala sukun litisali binunu an-niswa, wa nun niswa dhamirun muttasilun mabniyun ala al-fathi fi mahalli raf'i fa'il. Akaitumia tena ala tastarihna ya fatayatu, nini ni ile ile ala tarhamna hadha almiskina. Nafikiri kwa nukta hii itakuwa imekaa sawa. Sasa fi'lu mudhari'u ili uiambie ni mabni ni pale itakapokutana nunu taukidi thaqila wil khafifa au nunu niswa. Kwa nunu taukidi ni bado ni moja, ikutana na nunu taukidi alafu au nunu niswa. Ama ukiikuta maeneo mengine haikutana na vitu hivi inakuwa ni mu'rab. Ndio ni nini? Mu'rab, haiwi mabni. Na mu'rabu nyingine ni ile ambayo umekutana ina nunu taukidi, lakini kwa bahati haambiwi mmoja, ni wawili au wengi au mwanamke, itakuwa pia ni nini? Ni mu'rab. Hii nuni ambayo inaifanya fi'li iwe ni mabni wanaita an-nunu al-mubashir. An-nunu al-mubashir ni ile nuni ambayo inakuja baada ya harfu ya mwisho ya kitendo, inakuja ile nuni, ndio nunu al-mubashir. Tuko sawa? Sasa nunu mubashir haipatikani isipokuwa kwa watu aina ngapi? Nne: mutakallim, mukhatab, almutakallimu ma'ahu ghayruhu au alghaib, akiwa ni mmoja, au alghaib nani? Mwanamke pia akiwa mmoja. Ndio ile nunu inakuwa ni mubashir. Kinyume chake ikija katika nuni nyingine ile sio mubashir. Kivipi? Tuna mfano la tusalunna, herufi ya mwisho ni ipi ya fi'li tasalu? Lam, si ndio? Ukiangalia dhahiri yake ni nunu mubashir, kwa maana la dhahiri yake nunu mubashir. Ya Sheikh aliyomjiita naima, utaishia kulala, sio mbaya, utapata faida ya afya njema na kote kote, na utapata thawabu za kufunikwa na malaika, lakini elimu utakuwa umekosa. Kwa hiyo upande wa nunu ambayo tunasema dhahiri yake ukiangalia kama vile ni mubashir, lakini sio mubashir, ni fi'li tusalunna, tusalunna au tasalunna, antum tasalunna. Tasalunna ukiangalia harfu ya mwisho ni lam ya kitendo tasalu, si ndio? Ikaja nuni. Lakini ukifungua kwa sababu nazungumzia watu wengi, ilikuwa asili yake tasalunanna, tasaluna, alafu kuna na nunu taukid. Yaani kuna nuni ngapi? Tatu. Kuna nuni ya rafi'i tasaluna, na ile na ambayo ukifungua nuni inakuwa nuni ngapi? Mbili. Jumla ni tatu. Kwa tasaluna na. Sasa kilichofanyika hapa ikaanza kuondoshwa nuni ya rafi'i. Tasaluna. Ikaja tasaluna. Ikaonekana kuna nuni mbili, alafu nyuma kuna wewe na nini? Ina sukuni. Tasaluna. Ikaondosha hii wau litiqai sakinain. Kisha baada ya kuondosha hii wau ikaja tasalun, tasalunna, tasalunna. Hii nuni ikadidimishwa kwa nuni nyingine kuja tasalunna. Sasa hii ukiangalia dhahiri yake ishaletwa katika sura namna hii kama ni mubashir. Lakini ukifungua unakuta iko mwisho, alafu katikati kuna nunu rafi'i na waul jamaa. Kwa hiyo sio nunu almubashir. Kwa hiyo huwezi kuifanya nini? Kuifanya kuwa ni mabni, ni mu'rab. Hii mfano tasalu, tasalani, tasalani. Ilikuwa tasalanini, si ndio? Kandosha nuni ya rafi'i ya kwanza, si ndio? Ikabakia tasalani. Baadaye ikadimisha, ikaonekana kuna sakna mbili. Sasa sakna mbili zikutana katika sura namna hii. Hii hatuwezi kuondosha nuni hapa. Tutafanyaje? Badala ya kuondosha hii alifu tutaweka kasra wapi? Kule mwisho. Tasalani. Unadigimisha nini kwenye nuni? Ikawa ni kuja tasalani. Kwa ukiangalia baina ya herufi ya mwisho ya kitendo na nunu taukid kuna kitu kimeingia katikati. Nunu ra, nunu rafi.
Kwa hiyo sasa hii sio nunu almubashir. Sasa nunu mubashir urahisi wake ni katika vitu ambavyo tumevizungumzia. Ibrahim avikumbuka? Ikutana iwe na nani? Mutakallim au mukhatab, ghaib
Mutakallim.
wa ma'ahu ghayruhu. Kwa la nadhhabanna, si ndio? La nadhhabanna, la tadhhabanna, la yadhhabanna, la adhhabanna, la tadhhabanna hiya. Tuko sawa? Yaani hayo mangapi? Matano kwa manne. Mangapi? Kivipi? Ghaib kuna ya mudhakar na muannath, ndio? Kwa maana yake ni eneo moja. Alafu na mutakallim, mukhatab na almutakallim ma'ahu ghairu. Nukta hii mkiishikilia vizuri huwezi kupata shida upande wa mudhari'ul mabni kwa nunu tawkidi. Sura yake itakuwa ni iko nyepesi kwa njia hii. Ama haya maelezo mengi tuliyozungumzia, Allah akiafikisha tuje kuiangalia kwenye elimu ya sarfu katika uchambuzi wa masala ya kisarfu huko ile somo letu linalokuja. Hii nafikiri itakuwa pamekaa vizuri. Tusome bahthi alafu tuangalie kinachowezekana kingine, kama itakuwa hakiwezekana tuulize maswali alafu tuombe Mungu. Albahthu bitaammuli fil amthilati almudari'ati fil amthilati alarba'ati alula, kwa kuzingatia iko wazi. Najidu kullan, huku hakuna amri. Wa idha unzur tajid, hatutaweka tutaifanya marufu kama kawaida. Kuja idha taamalta, kuja tajid. Idha taamalna najide, kwa sababu kuna sharti huko wapi? Huko mwanzo, lakini hapa hakuna sharti, kwa utairufisha kama kawaida. Najidu kullan minha muttasilan binuni tawkid. Utaona nini? Nunu tawkid. Ghaira anna hadhihi an-nuna mushaddadatun au thaqilatun fil fi'lain al-awwalain, isipokuwa sahihi nuni ni mushaddada, jina lake la mwanzo, au thaqila katika mifano miwili ya kwanza. Wa khafifatun fil fi'lain al-akhirain, ambayo inakuwa na sukuni. Wa idha ta'ammalna hadhihi al-af'ala wahidan wahidan wajadnaha jami'an maftuhat al-awakhir. Fi'li wajada pia ni mutaadda maf'ul ngapi? Wawili. Wajadnaha jami'an, jami'an ni tawkid, maftuhat al-awakhir. Walau annana adkhalnaha fi tarakiba ukhra, lau tukaviingiza vitendo hivi katika tarakibu nyingine, fi tarakiba ismu ladhi la yasal, fi tarakiba ukhra la baqiyat awakhiruha maftuhatan aidan. Yani mfano tuvichukue hivi tuvitumie sentence nyingine, utakuta havitobadilika, ni utabakia hivi hivi. Ni ishara kuwa ni mabni ya mu'rab. To mu'rab mabni, tarkibu masjid ni mu'rab mabni, mabni sawa. Masudi analala muangalie. Labaqiyat awakhiruha maftuhatan aidan wa lam tataghayyar bitaghayyur tarakib. وعلى هذا تكون مبنية على الفتح أو مبنية على الفتح. سؤال، وعلى هذا تكون مبنية أو مبنية؟ مبنية واسمها ضمير مستتر، ndio تقديره هو هي هي kwa sababu ni muannath, ishakuwa ni vingi, si ndio? Takunu mabniyatan ala al-fath, ingekuwa ni kimoja yakunu mabniyan ala al-fath. Min dhalika na'lamu anna al-mudari'a yubna ala al-fath wakati gani? In ittasala binuni tawkidin thaqilatin au khafifa. Wa idha ta'ammalna hadhihi al-af'ala nafsuha nafsaha nafsiha nafsaha, sababu tawkidi al-ma'nawi. Wa idha ta'ammalna hadhihi al-af'ala nafsaha, yani hivyo hivyo fi al-amthilati al-arba'ati ath-thaniya wajadna kullan minha muttasilan binuni an-niswa, wajadna akhira kullin minha sakina. Pakawaza walau annana adkhalnaha wa hiya muttasilatun bihadhihi an-nun fi tarakiba ukhra La baqiyat awakhiruha sakinatan la tataghayyaru bitaghayyuri at-tarakib. Tuko sawa? Wabidhalika takunu mabniyatan ala sukuni. Yani atumalizie bila kukosea. Min hadha jasiri tukiwa
ومن هذا نعلم أن الفعل المضارع مبني.
wa min hadha na'lamu
ومن هذا نعلم أن الفعل المضارع
mudari'un sifa nani?
Mudhari.
ومن هذا نعلم أن الفعل المضارع مبني.
مبني على السكون متى كان متصلا بنون النسوة.
نعم.
وليس للفعل المضارع حال، وليس للفعل المضارع حالا،
يا منذ وليس للفعل المضارع حال اسم ليس وليس
وليس للفعل المضارع حال يبنى فيها غير هاتين الحالتين، وفيما عدا ذلك يكون
غير وفيما عدا.
وفيما عدا ذلك يكون معربا.
Naam. Kwa hiyo katika hali tukitoa hali mbili hizi inakuwa ni mu'rab. Tuko sawa? Ayo fima ada dhalika, yani ikiwa imekutana nunu niswa au nunu tawkid inakuwa ni mu'rab. Idhan yadhhab mu'rab wa mabni ya Ibrahim.
نعم.
Yadhhab hadha fi'l mu'rab au mabni? Mu'rab. Limadha?
معرب.
Limadha? Hakuna jawabu. Naam, Faki. Saidia rafiki yako. Taambiana huko msangoto wenyewe.
يذهب
الشيخ يقول هذا معرب لما؟ بالعربية.
بالعربية لأن هذا الفعل إذا دخل عليه الأدوات
نعم. لا الشيخ sana لأن الفعل لم يتصل بنون
بدون النسوة أو نون التوكيد.
أو تشرح كثيرا. نعم. القاعدة: يبنى الفعل المضارع على الفتح متى إن اتصلت به نون التوكيد، تكبتنا نون التوكيد، ويبنى على السكون إن اتصلت به نون النسوة، ويبنى فيما عدا ذلك ويعرب فيما عدا ذلك، na inafanywa mu'rab fima ada dhalika, ni katika hali nyingine zisizokuwa hizi. Kwa cha msingi ni kuzingatia kwamba hapa ilipo ni mu'rab au mabni kulingana na yale utakapoikuta katika nini, katika jumla.
Sasa hivi swali langu liko hapa. Hapa anasema katika qaida yubna fi'lu al-amri, na huku ameandika yubna al-fi'lu al-mudari. Tofauti yake iko wapi? Kwamba huku kumewekwa
Alif na lam.
huku kumewekwa kasra kwenye amri na huku kumewekwa dhamma kwenye mudhari,
Yubna alfi'lu almudari ala alfath,
kwa kwamba hii mudhari imewekwa dhamma
ni sifa ya alfi'lu, ya alfi'lu
ni sifa, na hiyo yubna fi'lu al-amri.
mudhaf na mudhaf ilayhi. Maana yake ingeweka alif na lam hapa ingekuwa ni sifa yake, kwa sababu kuna yani sifa imetegemezwa kwa mausufu, yani mausufu imetegemezwa kwa nani? Huyo si ndio anayesifiwa, ukatengenezwa kwa sifa yake. Ama ukiweka alif na lamu hapa utakuja yubna alfi'lu al-amru, kama ilivyokuja yubna alfi'lu al-mudari. Naam, unauliza swali nakimbia. Naam, maswali ndio yanayotengeneza jue kama naam maswali.